Sasa swali ni kwamba je, sasa hivi kundi litarudi au kundi litakuwepo tena? Ni ngumu tena kundi kuwepo kwa sababu kila mtu amesha enjoy sasa ule uhuru binafsi. Amesha enjoy ule uhuru binafsi na ameshakuja na mikakati yake. Na ukiachana na hayo yote, kama kipindi kile ilikuwa shule tu lakini ikatutenga, kipindi hichi ndio kabisa kwamba ukiachana na shule tuko mtaani tunapambana, tunatafuta pia maisha, tuna malengo ya maisha, tunatafuta tufanikiwe na sisi kwenye mziki, lakini pia kwenye kazi zingine ambazo ndo zinatupatia na pesa hata ya kuwekeza kwenye mziki. Kwa sasa hii inatuweka sasa tunakuwa mbalimbali, lakini kolabo kwa msanii yeyote ambao alikuwa Wonderful Music, mimi nilishawaambia kabisa anytime kolabo na wao ni bure, nafanya kolabo muda wote na wao ni bure, na wao pia washatangaza kwangu kwamba wako tayari kufanya na mimi kolabo wakati wowote. Kwa ni swala la muda, tutafanya kolabo na watu wote. Labda tu mtu mmoja ambaye kidogo sasa hivi yuko busy na majukumu ya familia ni Jimane. Jimane sasa hivi yuko na majukumu ya familia, siwezi nikamzungumzia sana, lakini Young Pachu mnamuona ambaye alikuwa anaitwa Wizmaker kipindi kile, Young Pachu mnamuona bado ana fight, na mwaka huu ana mambo makubwa yanakuja. Mimi mwenyewe nimekaa na ngoja kwa hamu, na ngoja kwa hamu, nafurahia iwe hivyo na naombea iwe hivyo. Revoice kidogo amebanwa na majukumu ya shule, lakini lolote linaweza likatokea. Japo sitaki kuzungumza kwa sababu kwa mazungumzo sitaki kuzungumza kwamba niseme niwape moyo kama kuna kazi, lakini lolote linaweza likatokea, ila kwa ratiba yake ilivyokaa, kwa nilivyozungumza naye, kuna majukumu ya kishule kidogo ya kitaaluma. Alafu Expo James ambaye kipindi kile ndo watuzo na pia alikuwa Prince McCoy, tunaona kazi yake gospel sasa hivi anaimba gospel nzuri, gospel kali, tunazifurahia, tunazienjoy na nafurahi, naona anavyoenda, kwa napata moyo wakati nafanya na yeye naona anafanya, kwa sababu naona yale maono bado tumeyashika na tunaenda nayo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naweza nikasema kwa watu hao wanne, mimi, Revoice, Young Pachu pamoja na Expo James, bado hatujaacha maono, bado tunataka tuwakilishe, tunataka tubebe Kibosho mabegani. Na sasa hivi nimekuja na programu mpya kwamba kila kazi nitakazokuwa naziachia lazima nitagi Manushi, lazima nitagi Kibosho, yani lazima nitaje kwa namna yoyote. Kama hujaona bado tumeshaanza kuitaja Kibosho, tumeanza kuitaja Manushi. Ukiangalia kwenye kazi niliyoipandisha ambayo ilikuwa kazi ya zamani ile, nimeamua kuipandisha maana watu walikuwa wanaiulizia sana kazi ya Futa Machozi, utaona pale nimetaji nimetoa saluti kwa Manushi, nimetoa saluti kwa Kibosho. Ni sehemu napotoka na najivunia, na hakuna sehemu pengine naweza nikasema natoka tofauti na hapa, maana ndo nishatoka hapa. Kwa hiyo kwenye kazi zangu zinazokuja, kwa sababu kuna kazi itakuja, nitakuwa natoa saluti, nitakuwa na respect. Na respect Manushi, naipa saluti Kibosho. Tutasogea taratibu, tutaanza kumpa saluti na Moshi, hivyo hivyo Kilimanjaro. Hata tuende taratibu, tuanze chini, tuanze chini. Kwa hiyo tunaanza na Manushi na Kibosho, baadaye tunakuja tunajaza Moshi na Kilimanjaro kwa ujumla. Kwa hizo pia zitakuwepo. Nadhani sasa kuhusu mambo ya nyuma nimezungumza vizuri. Nimezungumza vizuri kabisa kama tumetoka wapi, tuko wapi, na kama vile nilivyoahidi collab zipo. Hata Mpachu tulikuwa na collab mwisho wa mwaka huu uliopita, hii hapa 2024, lakini ikashindikana tu kwa sababu ya ratiba zilipoingiliana. Lakini ratiba yetu iko pale pale, ni kwamba tunaendelea kupunguza baadhi ya majukumu, bize upungue, lakini collab na Young Pachu haipo mbali sana. Hiyo sawa. Kuna Revoice na wengine kadhalika, hata Watuzo ambao ni Expert James zitakuja tu, lakini ambayo ipo karibuni sana ni ya Young Pachu. Achana na hilo hapo, watu wengine pia walitaka kujua sana kuhusu Classic Vibe. Sijapata nafasi hata kidogo ya kuzungumza. Niliweka baadhi ya post nikizungumza kwamba nikiziandikia kwamba niko sasa hivi chini ya management ya Classic Vibe. Lakini sijapata nafasi ya kuzungumzia Classic Vibe ni nani, yuko wapi, tuna mikataba gani na tuna malengo ya kufika wapi. Classic Vibe ni management ambayo inanisimamia mimi. Mimi nimesign kabisa mkataba tayari, nafanya nao kazi. Lakini kuna wasanii tayari nilishawapendekeza na wenyewe walishakubali, lakini hawajasaini mkataba kulingana na kwamba wana majukumu, hawajapata nafasi ya kuja kuchukua mikataba yao na kusaini. Ambao wasanii wao hao ni Revoice Deon pamoja na Amokiz. Amokiz sijui kama kuna wengi watakuwa wanamjua, lakini kuna baadhi ya watu wanamjua.
Amokiz pamoja na Voice. Hawa bado hawajaja kuchukua mikataba yao wala hawajasaini, lakini mimi nilishakwenda nikachukua mkataba wangu na nikasaini. Kwa hiyo niko chini ya hiyo management inanisimamia, na nashukuru Mungu kwa sababu naona maono hayako mbali, tutayafikia maono. Na mwaka jana tuliachia ile kazi moja ile ya wewe, niliachia kama bonus track, waliniambia tuliachie tu kama bonus track, lakini sasa tunakwenda kuziachia kazi ambazo zitafanywa na promotion kubwa. Kwa hiyo ni watu wazuri, na naweza nikaelezea mpaka tulipotoka na tulipofika na Classic Vibe. Cha kwanza kabisa Classic Vibe walichofanya, walifanya utafiti wa sound nzuri na melody, ni kwamba niwe na uandishi mzuri wa melody za kisasa, idea nzuri kwenye swala la uandishi. Kwa kwenye swala la uandishi tukaanza hapa. Tumeanza kwenye swala la uandishi, nikawa naandika na kwenda naimba, wanasikiliza, wanasema bado. Naenda naandika naimba, nikiwaimbia wanaweza kusema bado, wanasema ongeza hichi, ongeza hichi, ongeza hichi. Mwisho siku wakaniambia sasa kwenye swala la uandishi, kwenye swala la kuja na melody kali, kwenye swala la kuja na idea kali umefanikiwa. Swala la pili ni swala la kutafuta production nzuri. Kwa ni swala la pili la kutafuta production nzuri. Tukasikiliza kazi za maproducer tofauti tofauti, lakini mwisho siku wakachagua tufanye production na Weledi Music. Weledi Music ni studio inayozalisha muziki, nikiwa na maana audio, na pia inaandaa video za muziki, lakini pia wanafanya video za harusi, video za send off, documentary kama ni na documentary wanafanya, wanatengeneza cover za nyimbo, tengeneza cover za nyimbo, wanatengeneza video lyrics, na vitu kama hivyo, vitu vinavyoendana na matangazo. Nadhani nimeacha matangazo, na matangazo wanafanya, na inapatikana Moshi mjini pale Uhuru Park, ile eneo la manispaa Uhuru Park pale wanapatikana, ndio huduma zao wanapotolea pale. Ukifika pale utakutana na maproducer kama Tony D na director huyo huyo Tony D, utakutana na producer kama Kijen, na wanafanya kazi pia, na kuna muda wanafanya kazi na madirector wengine wakubwa kulingana na quality ya kazi na malipo waliofanya. Kwa hiyo pale kuna production nzuri ya audio na video. Kwa sasa wakachagua kwamba pale ndio tutafanya nao kazi. Walipochagua kwamba pale ndio tutafanya nao kazi, basi tukafika studio tukaanza kurekodi kazi sasa, kwa sababu swala la kwanza la uandishi lilikuwa limekamilika, la melody kali na idea kali. Tukaingia studio tukarekodi kazi. Tumeingia pale kama awamu mbili, tumerekodi audio za kutosha. Tuna audio takriban 7 ili tupate wigo mpana wa kuchagua ipi tuanze nayo, ipi ifuate na ipi imalize. Tuwe na muda wa kutosha kabla ya kuja kurudi tena studio kurekodi kazi nyingine. Kwa hiyo tukarekodi audio 7, wamesimamia, nashukuru tumefanya na tumemaliza. Tumemaliza swala la audio. Swala la mwisho ambalo walikuwa wanalifanya ni swala la marketing. Kwamba walikuwa wanafanya utafiti kwamba tunakwenda kuachia kazi zetu, lakini sasa tunakwenda kuachia kazi sasa hivi tunataka tupate malipo, turudishe pesa, tutengeneze pesa. Kwa swala la mwisho ambalo kwenye wiki hii nadhani walikuwa wamelifanya kwa kiwango cha juu sana ni swala la marketing. Kwa hiyo wakafuatilia marketing, tunauzaje muziki wetu, wamefuatilia vya kutosha. Wamefuatilia swala la marketing na wapo kwenye hatua ya mwisho kabisa, au kwenye hatua za mwisho kabisa kufuatilia marketing. Kwa sasa tunapokwenda, wako kwenye hatua ya mwisho kabisa kufuatilia hatua za marketing. Kwa hiyo tukishakamilisha tutaanza kuachia kazi.